Refresh.
Moja kati ya story tulizokuwa nazo siku ya jana on Refresh ni kuhusu mahusiano ya rapper Moni Central Zone na Video Vixen anayefahamika kwa jina la Nai, in which inasemekana uhusiano wao umevamiwa na msanii na Video Vixen kutoka Bongo Flava Industry GIGI Money, ambaye kipindi fulani nyuma alibadilisha jina on Instagram na kujiita Gigi Central Zone and went further na kumpost Moni Central Zone with a caption full of love emojis. Ikawa sababu ya kuaminisha wengi kwamba kuna kitu, something is fishy. Probably the new couple in town, but later on Moni alikuja kukanusha kupitia Refresh na kuweka kila kitu wazi on what's going on. But the drama is still on. Na leo tuna mwendelezo wa story hiyo ambapo we have Nai ambaye ni girlfriend wa Moni Central Zone na rafiki wa karibu na GIGI Money, na amefunguka zaidi kuhusu situation ilivyo kwa sasa, talking about relationship yake na Moni pamoja na urafiki wake na Gigi. Je, umekufa au what's going on?
Siwezi kusema Gigi ni sio rafiki mzuri kwangu kwa sababu ni mtu ambaye anajaribu kuniongelea vibaya, hata kwa Moni ambaye alimposti akajibadilisha na jina akajiita sijui Gigi Central Zone na vitu kama, nikaongea vitu vingi sana. Kajaribu kumwaminisha vitu ambavyo vya uongo vingi ambavyo vimenifanya mimi na Moni mpaka sasa hivi hatuko sawa. Kajaribu kumwambia uongo mwingi, hakuna cha ukweli hata kimoja. Kamjaza vitu vingi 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 vingi, kumpa mambo mengi mengi ambao sio ya kweli. Kwa hiyo yani ni kama mnafiki naweza nikasema. Hivyo vitu vimefanya mpaka mimi na Moni sasa hivi hatuko sawa, lakini mimi nimejifunza kitu kwamba kuona marafiki wa hivyo sio watu wazuri. Kwa hiyo nimemweka mbali. Kwa hiyo sina mitikasi naye, ni mtu ambaye namchukulia tu kama watu wengine wa kupita. Kwa hiyo si deal na watu kama hao, of course. Sikuweza kumtafuta ila yeye alinitafuta. Kwa hiyo kuna kunitafuta kwake ni kama watu ambao tumeongea muda uliopita, yani kama washikaji. Kwa hiyo naweza nikasema yani mtu fulani mwenye mambo ya Kiswahili ambao mimi Kiswahili huo siwezi, unafiki yani. Kwa hiyo ameweza kunitafuta mambo nini nini nini, lakini mimi nika crush kwa sababu sihitaji tena kuwa na urafiki na watu kama hao. Hata kama labda ni salamu tutasalimiana, lakini ukaribu tena kuja kwenye maisha yangu mimi never, hauwezi kutokea. Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Nikisema siwezi kuhisi vitu kama hivyo na maanisha kwamba najua Moni hawezi kufanya vitu kama hivyo kwa sababu ananiheshimu, hata kama labda yani hawezi kufanya vitu kama hivyo, ananiheshimu. Kwa hiyo na situation ile aliyoifanya Gigi, tulikuwa katika situation ambayo sio nzuri. Tulikuwa hatuna mazungumzo mazuri. Kwa hiyo chochote angeweza kufanya kwa sababu huwezi kumpangia mtu asimposti mtu, asimposti nani, asimposti nani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Nimechukulia kawaida. Kiukweli ni tofauti zilitokea kama watu wa kawaida na vitu kama hivyo zilitokea tu tofauti ambayo hata wewe situation kama hiyo inaweza kukukuta katika mahusiano. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana kwa sababu ni vitu vya kawaida kukwazana, na siwezi kusema labda vitu anavyonikwaza sana yeye, lakini mimi naona ni kawaida. Sasa hivi nisingependa kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao kwa muda mfupi kwanza, maana bado hatuko sawa vizuri. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hayo. No comment kuhusu mapenzi, mahusiano yangu, no comment.
Refresh.